Kumekuwa na tabia wanawake wengi kuwategemea wanaume katika majukumu ya nyumbani, lakini tofauti kwa Bi Doris Joseph, mwanamke kinara ambaye ni mkazi wa kata Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye ametumia fursa ya kupata msaada wa cherehani kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi na ubalozi wa China, cherehani ambayo inampatia kipato cha shilingi 40,000 kwa wiki na kinachoweza kusaidia kumudu majukumu ya nyumbani. Bi Doris Joseph ni mwanamke kinara ambaye anatokea kata ya Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Amesema baada ya kumaliza darasa la saba kupata nafasi ya kuendelea na kidato cha kwanza, hivyo aliamua kujifunza ufundi wa kushona na akapata bahati ya kupata msaada wa cherehani kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi na ubalozi kutoka China, cherehani ambayo inampatia kipato cha shilingi 40,000 kwa wiki, kipato ambacho kinachoweza kumudu majukumu ya nyumbani.
Kwa jina naitwa Doris Joseph Dua. Baada ya kumaliza shule, wazazi wangu waliamua kunipeleka kushona baada ya kushindwa sasa kuendeleza kwenda sekondari, maana nilifeli. Kwa hiyo wakaona bora nisibaki nyumbani, wakaenda kunipeleka kujifunza kushona. Lakini kutokana na ya ugumu wa hali ya ugumu wa maisha, kwa hiyo nikaa naenda miezi mitatu nasimama, naenda nakaa tena nyumbani, naenda tena miezi mitatu nasimama. Mwisho wa siku nikashindwa kabisa, nikaendelea kubaki nyumbani. Baada ya kubaki nyumbani, kwa sababu nilikuwa tayari na ufundi tu baadhi kidogo, yani sina ule ufundi wa bora zaidi. Nilikuwa na ufundi tu wa kawaida tu. Kwa hiyo ni swala la pale kuomba wazazi wanunulie cherehani. Cherehani ilikuwa na gharimu 300,000, lakini wazazi walishindwa kununua ile cherehani. Kwa hiyo niliwapa wakati mgumu kwa kutafuta ile cherehani. Nayo pia akashindwa. Kwa hiyo nikabaki kuendelea kubaki nyumbani bila cherehani. Baada ya kubaki nyumbani, ndo kuna siku mama wakapata cherehani kwa Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Baada ya kupata hiyo cherehani akafika nayo nyumbani na kunikabidhi, kwa sababu alifarijika na mimi pia nilifarijika, kwa sababu alishakishindwa kitu toka mwanzo na tulikuwa tuna matamanio nacho. Kwa hiyo tulipopata tulishukuru, na alipofika nacho nyumbani nilifurahi pia, tukakipokea. Hivyo tu. Baada ya kuwa cherehani, kuna baadhi ya vitu ambavyo inanisaidia sana. Kama hivyo, mahitaji madogo madogo ya nyumbani, pia mbuzi nilinunua, kama hivyo kuku, maradhi inaweza inanisaidia kwa maradhi madogo madogo na yani kuna baadhi ya vitu, yani mahitaji tu ya nyumbani kiujumla. Kwa hiyo sifikiri, sijawa tena tegemezi kwa asilimia kubwa kwa baba na mama. Kwa hiyo naweza kujimudu mwenyewe kwa kiasi fulani kupitia hiyo cherehani. Kwa wiki naweza nikafanya kazi, naweza nikapata kipato kuanzia 50,000 hadi kwa hali ya chini zaidi nashuka hadi 45. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kwa kutusaidia kutupa hii cherehani, kinasaidia mambo mengi, na pia napenda kushukuru ubalozi wa China kwa kumuona mheshimiwa wetu, kwa kumpa vitu, na mheshimiwa anatukumbuka sisi wa hali ya chini.
Kikweli saa hizi naweza kubadili hata mboga. Baada ya kula mlenda tu napata saa hizi dagaa, samaki, nini inapatikanika. Tumeweza kupata hata ndani humu vitu vidogo vidogo kwa kutumia mtaji wake. Yaani kama nilikuwa nafyatua tofali mwenyewe tofali 10,000 kwa nguvu yangu, sasa nafyatua tofali 15,000 kwa kutumia mashine 7,000, 6,000, yaani nimepunguziwa kazi kidogo kama baba mwenye nyumba au kama nini. Ni kweli na kuku kama 70 na mbuzi kama 4 kwa kununua mmoja mmoja kwa tofauti. Maana mbuzi mmoja amezaa mapacha, yani kwa kununua kuku huyu kutumia ile mashine. Kwa mfano angepata 5,000, ana kikundi, anawekeza, mwezi wa 7 aleta 170,000. Tukafanya tofali 8,000, tukanunua mbuzi wawili na kuku 4. Yani na vijana wanafurahi yani nyumbani hapa.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, amesema yeye kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ukiwemo ubalozi wa China ameweza kugawa cherehani zaidi ya 600 kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma, wanawake ambao sasa wanaweza kumudu gharama za maisha bila kumtegemea mwanaume.
Mimi kwa jina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Kama ulivyosema kwamba umetembelea kwa wanawake, umekuta wanawake wameweza kunufaika na cherehani kwa maana ya ushonaji. Kimsingi ni kwamba mwaka 2000 2019 niliweza kufanikiwa kupata cherehani. Kwa jitihada zangu mwenyewe niliweza kupata cherehani 500 na cherehani 100 niliweza kupata kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo nikawa na idadi ya cherehani 600 ambazo kimsingi niliona ni vema niwape wanawake wa mkoa wa Ruvuma kwa sababu ya swala zima ambalo linahusiana na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nikawapa wanawake 600 cherehani 600. Na mwaka 2020, 21, 22 bado ikaonekana kwamba kuna changamoto ya baadhi ya wanawake wanahitaji pia cherehani. Kwa hiyo kupitia balozi wa China nchini Tanzania, Balozi Mi Jiang aliweza kutusaidia cherehani 145 ambazo kimsingi nilikabidhi wanawake, na wanawake hao wameendelea kuwekeza kwenye uzalishaji kupitia viwanda ambavyo ni cherehani. Na ninafurahi kuona kwamba nilichokuwa nakitarajia kwa wanawake hawa ndicho ambacho kimetokea, kwamba wanawake hawa wameweza kuongeza tija katika maisha yao, na tumetembelea wanawake mbalimbali, na we pia umetembelea na ukajiridhisha kwamba mwanamke anakuambia kwamba wakati alipokuwa hana cherehani alikuwa ana wakati mgumu, alikuwa hawezi kumudu kuweza kupeleka watoto shule na hata kuweza kununulia vifaa mbalimbali vya shuleni ikiwemo pamoja na sare za shule. Lakini sasa hivi wanawake wamebadilisha maisha yao, wanaendelea kujimudu katika maisha yao, na mambo madogo madogo hayo yanaweza kufanyika. Mwanamke anafanya yeye mwenyewe kama vile kununua madaftari, kununua sare za shule, pamoja na kubadilisha hata milo, na kipato kimsingi kimeongezeka. Kwa ni tofauti na wakati ule nilipokuwa naanza, na hata sasa tu nikuambie ndugu mtangazaji, siku za nyuma ilikuwa wanawake hawa wa mkoa wa Ruvuma ni kila wakati nilikuwa napata simu mbalimbali, huyu anaomba hichi, huyu anaomba hiki. Lakini sasa hivi wanawake kwa kuwa wameweza kujikwamua na nimeweza kuwasaidia kwa namna moja nyingine, kama hivyo nilivyosema, hizi simu zimepungua sana sana. Na ukiona mwanamke anapiga simu anakuambia, ujue ni jambo kubwa, labda pengine anauguliwa, gharama zimekuwa kubwa zaidi. Hapo ndipo unaona mwanamke anakupigia, na ukilitazama jambo lenyewe unaona kabisa iko haja ya kumpa sapoti kutokana na tatizo lenyewe jinsi lilivyo.
Hii ni BMTV, Newton Ndenda, Songea.